Nadhani bado mnaiendeleza slogan yangu. Na wewe Nice, naona umechoka kumlea mtoto wako mgongoni, utaenda kumlelea lock up. Na nishaambiwa habari zote. Juzi nimekukosa kidogo, nilituma watu wangu. Nasikia unashinda kwenye mishikaki sala sala huko. Sasa subiri, nitakung'onga kwenye mishikaki unakoshinda. Na huyo mshamba mwenzio Lavalava mwenye bichwa kama box huyo, huyo ndo anisumbui kabisa. Sinasikia kakimbilia kwa Simba, sasa hivi anashinda kwa Simba. Nenda kumng'oa kule kule kwa tajiri yake. Tena kule ndo nitapata maokoto yangu. Sasa subirini muone. Na sitaki chochote kwenu nyie, nataka nikukomesheni. Kwanza Very Nice nimekulea mwenyewe wewe subiri. Na wewe si Very Nice, wewe unaitwa Limo. Sawa, wewe ni Mchaga Limo. Umejichanganya tu. Subiri uone. Yaani mmejichanganya kweli wadogo zangu. Subirini muone mmejichanganya sana wadogo zangu. Yaani mmeakanyaga. Hiyo slogan yangu mtanilipa hela kibao. Na kwambia Very Nice tutagawana duka la simu lile. Na duka lenyewe si la Nandy lile. Na kuonea imani kigoja nikukomesha. Huyo Lavalava ndo hana hata kitu, unamuonea huruma mia hana. Sasa subiri, anashinda na shati moja kama Mwalimu Hasani. Subiri muone washamba nyinyi. Mnaingilia maisha. We, mtoto wa mama Kizimkazi, yaani mmeakanyaga. Mmenichokoza mtoto wa mama. Mmeichukua slogan yangu. Subiri uone. Yaani wewe Very Nice, huyo mtoto utaenda kumbebea mbeleko sento shimoni. Kazi yako kulea mtoto tu kwa dada, huna hata mia hela ya dada, duka la dada, subiri. Tena wewe jina lako unaitwa Limo, si Very Nice, mshamba kichogo kirefu. Na huyo mshamba mwenzio mwenye bichwa kaa box huyo, asiojua kumiliki chochote, maisha yake yote msanii, hana hata mia. Pensi lake utafikiri bichikoma huyo Lavalava. Toka ngedere nyinyi. Narudi sasa kwa mama Kizimkazi. Mwanasheria wangu anaingia kesho kutwa. Na mimi niko ndani ya jiji la mama. Subiri muone. Alinitumia message yule Lavalava sijamjibu. Unaniomba samani mimi? Tena kuniomba shimoni. Na wewe Very Nice, subiri. Chukua kabisa maziwa mtoto ukamnyweshe sento kule. Kazi yako sikulea mtoto, kazi unayo. Tutaona hapa ipo. Nitakukomesheni hapa ipo. Unasema hapa ipo. Nyie mna uwezo wa kusema hapa ipo. Nyie nani? Ngedere kama nyie. Labda nikuruhusuni mimi mwenyewe na hamna hela ya kunipa. Very Nice. Duka lenyewe la simu si hela yako. Sasa ngoja niingie kesho kutwa. Wewe nani? Ho, hi, ho, ho, hoi, hoi. Hey, hoi. Mshamba Very Nice kachukua slogan yangu. Anaimba eti hapa ipo ya mama Kizimkazi. Sasa nakufungeni.
You can you speak English?
Yeah. Yeah. This speaking she don't need. Dotto Magari, influencer mama Kizimkazi.
我听不懂。
Yeah. Washamba wewe baba unamsikia mama? Na anaambia ataniongeza mwanasheria wa Kichina, ngojeni muone.
Karibu sana, karibu sana.
Hiyo. Ho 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 ho.
Karibu sana. Karibu sana.
Ho ho he ho. Jamani, hapa ndo katika godown kubwa kabisa GNM Cargo, na kama ndo mnavyoona kazi zinaendelea na mizigo ndo hii ya wateja inaondoka inakwenda kwenye meli bandarini. Jamani, GNM Cargo si ya kusema, si ya kusimuliwa. Njoo jionee mwenyewe, ni jabali la bahari kama mnavyoona. Tuko busy na kazi zetu. Hii ndio kampuni yetu kubwa kabisa, na hapa ndio mzigo inaondoka wateja inakwenda bandarini. Na mzigo hapa haukai. Mzigo ukishabana tu kwenye godown ni moja kwa moja kwenye container kwenda bandarini. Mkurugenzi, unaambiaje wateja wetu wa GNM Cargo? Jabali la bahari.
Sina cha kueleza zaidi ya kwamba waje wajionee, wasisimuliwe, walete mzigo GNM Cargo, ni jabali la bahari. Siku 28 mzigo mkononi, unaleta mzigo wako ndani ya wiki hiyo hiyo tunahakikisha umepakiliwa, tunahakikisha kwamba umekompresiwa vizuri, umepakiliwa kwa wakati, umefika kwa wakati na umetolewa bandarini kwa wakati. Kama mnavyojua, awamu yetu ya tano, awamu yetu ya sita, Mheshimiwa
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jina lingine Kizimkazi.
Mama ameweka mazingira rafiki kabisa kwa biashara zetu hizi za usafirishaji wa mizigo. Mzigo ukifika pale hamna longolongo, mzigo unatolewa chap, mzigo uko mkononi kwa wateja. Karibu sana balozi.
Jamani, kama mlivyosikia kwa mkurugenzi, jabali la bahari, GNM Cargo ndio mabingwa, ndio kila kitu dunia nzima. Kama mnavyoona mizigo yetu ndio hii hapa inakuja kubana kwenye mashine kwa kuondoka kupelekwa bandarini. Sijui unanielewa bwana. Kwa rais wetu wa awamu ya sita tunashukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa jina lingine Kizimkazi, kwa Fanyia mambo mazuri, bandari haina shida na uchumi wa nchi utapanda. Na hapa ipo. Bwana Otieno, unaambiaje sio?
Karibuni sana GNM Cargo, tutakupokea airport, tutakupeleka hotelini, tutakuonyesha masoko, tutakuonyesha kila kitu. Ukiwa na GNM utaleta mzigo wako, tutabana kwa wakati, tutapakia kwa wakati, tutakurudisha tena airport. Karibu sana GNM Cargo. GNM Cargo, jabali la bahari. GNM Cargo, jabali la bahari.
Jabali la bahari.
GNM Cargo,
Jabali la bahari. Bila kusahau jamani, GNM Cargo jabali la bahari. Sasa basi, njoo mjionee godauni letu lilivyokuwa lina ukubwa mzito duniani wa kubobea mizigo yoyote. Njoo uone huko. Na huku ndio kama unavyoona kontena hizi hapa zinaondoka zinaelekea bandarini. Ndio ujue GNM Cargo jabali la bahari. Tuko live, tuko busy, tuko serious na hii kazi. Mizigo ndio hii hapa yote inapakizwa kuelekea bandarini. Hii ndio GNM Cargo jabali la bahari. Kama unavyoona wateja wangu, mizigo inafika kwa wakati na mnapotaka nyinyi. Hapa ndo tuko kwenye kontena, mizigo inapakiwa ili wateja wawahi kula sikukuu ya Idi. GNM Cargo ndo kila kitu duniani, ndo inaongeza uchumi wa nchi, na Mama Samia Suluhu tunamshukuru sana kwa kutupa nguvu, kwa kutupa power kwenye kampuni yetu kubwa kabisa GNM Cargo. Na hapa ipo. Bwana, unawaambiaje mdogo wangu wa masoko?
Ndugu wafanyabiashara na wajasiriamali wote, jamani, GNM Cargo tumejikita, tunakuhakikishia kwamba tutakufikishia mizigo yako kuzingatia usalama, uhakika na uharaka. GNM Cargo, jabali la bahari hii.
Mdogo wangu, mwaga sumu zako.
GNM Cargo siku 28 35 mzigo upo dukani.
Bwana, unawaambiaje wateja wako mdogo wangu?
GNM Cargo nachoambia ni kwamba masoko kila sehemu tunawafikisha bila kuchelewa, muda wote tuko kazini saa 24.
Sawa sawa. Na wale wateja wetu wa Jabali la Bahari GNM Cargo, yoyote anaokuja kupitia kampuni yetu kubwa GNM Cargo, tunamfuata airport, tunampeleka mpaka hotelini, tunamtafutia visa. Yeye tu ndo aseme anataka nini mteja wetu katika kampuni. Sisi kwetu mteja ni mfalme, mteja ndo kila kitu, mteja ndo anatuheshimisha sisi GNM Cargo. Na GNM Cargo sie tajiri, ni wateja. Sawa, nyie ndio mnaofanya wateja tujulikane na GNM Cargo, ndio kila kitu. Hatubagui, hatuchagui. Na wale wajasiriamali wa kawaida, msisite kuja China. Maisha ni ya kawaida, njoeni mjaribu maisha. Sawa, kila mtu nchi anaruhusiwa, hata wewe mfanyabiashara kuuza vitunguu. Njoo China ukutane na kampuni yetu GNM Cargo, itakusawazishia, itakupeleka kila sehemu unayotaka na itakupa huduma safi na masoko yote utayajua. Mkurugenzi, unaambiaje wateja?
Sina la kuambia zaidi kuanzia ulichokisema kwamba wewe mjasiriamali mdogo huhitaji kuwa na uoga wowote kuja China.
Sawa sawa,
Wewe jipange, tuone GNM Cargo, tutakusaidia kwa kila kitu, kuanzia visa, kuja kwenye swala la masoko, kukupokea airport, na mwisho wa siku tunakusafishia mzigo wako, na ukimaliza shughuli zako zote tunakurudisha airport salama salimini kabisa.
masoko kila kitu, na hakuna ofa hiyo, ni sisi GNM Cargo tunaotoa. Mteja kwetu lazima tumthamini. Mteja ndio anafanya kampuni yetu ipanuke, ikue, na kama unavyoona na hapa ipo, ukihitajika utaitwa. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano, Mama Kizimkazi, bila kusahau tuko pamoja naye na hatutakuangusha. Jamani, kama mnavyoona kontena ndio hizi zinaingia bandarini na hii ndio inamaliziwa mzigo, hizi zingine zishajaa. Sasa unataka nini kwenye kampuni yetu kubwa GNM Cargo? Mteja tunakusamini, njoo mpaka godown, fanya unachotaka, angalia mzigo wako na mali hizi hapa. Siku 24 tu mzigo wako kwa Mama Samia Suluhu Hassan unakusubiri wewe mteja wa GNM Cargo. Mteja kwetu ni mfalme, mteja kwetu ndio kila kitu.